Siku 5 kabla ya mazishi ya mwenda zake Ntimama, George Njoroge Kariuki, ambaye pia anadai anaitwa Ntimama, akajitokeza na kudai uzazi wa mwenda zake. Njoroge akiwasilisha stakabadhi mahakamani zinazoonyesha kazaliwa mwaka wa 69, Ntimama akimtenga mamaye.
On the face of the.
Ombi lake mahakamani likiwa mazishi yasimamishwe hadi pale chembechembe za DNA zitakapochukuliwa kutoka kwa mwili wa Ntimama ili uchunguzi wa kubaini uhusiano baina yao ufanyike.
Mzee yangu aliaga na mimi tangu aage hao hakunijulisha. Sasa nikaamua nikuje kotini, na kwa ajili ya hii maneno yapenda tufanye DNA, alafu tukimalizia ndio sasa niunganishwa na family.
Mahakamani akisalia na mawazo, tumaini likiwa ombi lake litakubaliwa, lakini mahakama ikawa na mtazamo tofauti. Jaji Joseph Ngutto akidinda na kumweleza angefuatilia suala la uzazi wakati wote akiwa mtu mzima, tena kwamba chembechembe za DNA sio lazima zitolewe kwa mwili wa mwenda zake kwa kuwa ana wana. Swali likiwa mbona sasa?
Ajili hii ni shock ilinishika, na ndio nikaamua kwa ajili mzee, vile tulikuwa tunaongea naye mbeleni, tulikuwa tunapanga vile atanifahamisha na hii family, halafu yeye akakufa ghafla kabla kunifahamisha na family.
Ingawa wawili hao wana uwiano wa kipekee, Njoroge alihisi kuwa uchunguzi wa DNA ungemwezesha kupata hadhi yake na hata kumrithi Ntimama kwa mali. Mawakili wa Ntimama wakipuuzilia mbali ombi la Njoroge na kudai kuwa umri wake ni wa miaka 60 na sio kama alivyosema. Kesi ya Njoroge itarejelewa tarehe 25 Oktoba.
Tutajaribu juu chini kwa ajili haki yetu lazima tupate. Yes.
Mwenda zake Ntimama atazikwa siku ya Jumatano wiki ijayo katika mazishi ya hadhi ya serikali. Msemaji wa serikali Eric Kiraithe akisema kwamba mazishi hayo yatatanguliwa na ibada ya wafu katika kanisa la Anglikana hapa Nairobi siku ya Jumanne. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.